Kwa Alikiba.
Ya kwa hali na sisi tunapata kidogo, lakini hakukuwa na contract yoyote.
Sasa
Kwa hiyo ndo maana hata pia ikawa rahisi mimi kutoka, sababu sio kwamba watu tulikuwa tupate mafao, hapana.
eh. Mm. Mm. Mm.
Narudi tena kusema pale pale sometimes.
Na kitambo tukiwa naanza nafikiri nilipatia mahojiano yako ya kwanza nadhani.
Mhm.
Yeah.
Hiyo ni kitambo sana.
Mhm.
Alafu yeye actually picha ndio hii hapa. Hebu ngoja niangalie hii picha wazee. Huyu jamaa hapa niko naye Dar es Salaam hapa. Hapa kwanza hebu mcheke alivyokuwa mdogo.
TBT Mungu wangu. We, safari maisha kweli.
Ise, safari ndefu.
Eh? Hapa akiwa mdogo alikuwa ananipeleka airport.
We,
Actually alinisindikiza.
Yeah, tulikuwa nakupeleka hapo, tulikuwa unarudi huku.
Narudi zangu.
Unarudi Nairobi.
Narudi Nairobi bana.
aliamua Afrika mavazi kweli kweli.
Hii picha nitumie maanake nitaipost.
Eh? Kesho hapo.
For a long time.
Eh?
Na hiyo mimi ndo naenda kuiposti sasa hivi.
Long time.
Happy birthday to you my brother.
That's a good one.
Yeah.
Yeah, so ni msanii ambaye amepitia mengi pia alikuwa kwenye Konde, kabla ya Konde actually alikuwa na Papa Misifa, akatoka kwa Papa Misifa, akaenda kwa Alikiba, Kings Music, akatoka Kings Music, akaenda Konde Gengi.
Yeah. Kaenda Konde Gang.
Saizi anatuambia kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye muziki wake. But I want to know. Alikiba alikutafuta ama wewe ndio ulimtafuta?
Alikiba haikuwa ngumu kukutana naye kwa sababu ni msanii ambaye tunafahamiana muda mrefu.
Mm. Mm.
Yaani ananifahamu mimi tokea nimezaliwa. Yaani niko mdogo kabisa.
Yeah.
Yaani niko mdogo kabisa.
Eh.
Ananiona mpaka nakua. Na mimi tokea tu nimeanza kukua, niko darasa la pili sijui la tatu, namuona Alikiba huyu ambaye nyie wote ndo mnaomuona sasa hivi.
Eh.
Sasa kipindi hicho alikuwa sio Alikiba huyu.
Mm.
Alikuwa Alikiba ambaye ndo anaanza, yani ndo anaaso, yani unajua namuona kabisa, brother anaaso anapambana, lakini hajulikani bado.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hapo hamna Cinderella, hamna chochote. Ila namuona aso zake mtaani. Tulikuwa tunakaa wote yani, by the way.
Eh.
Tulikuwa tunakaa wote mtaa mmoja.
Mtaa upi huo?
Kariakoo panaitwa, long time, muda mrefu sana Kariakoo.
Ah. Ehe. Aha.
Kwa hiyo nilikuwa namuona zile movement zake mpaka anaanza kuimba, mpaka anaanza watu kumpenda, kumjua.
Mm.
Ni mtu ambaye namshuhudia kwa macho yangu yani, from nothing mpaka hivi ya.
Mm. Amekuwa something, eh.
Kwa hiyo yeye kakaangu mimi ambaye akitoka yeye kuzaliwa nafuata mimi, ndo alikuwa marafiki sana na Alikiba.
Eh.
Mimi niko mdogo, wao walikuwa wanacheza mpira wote.
Aha.
Kwa hiyo sometimes walikuwa wanakuja nyumbani, namuona ikaja na bro, naona jamaa huyu, nasikia jamaa anapambana, namuona yani harakati zake naziona.
Eh. Ehe.
Nikawa nasema kuna siku natamani kuja kuwa kama huyu jamaa.
Ehe.
Yani I swear, yani kuna muda paka nasema unajua mimi nimeishi kwenye zile ndoto nilizokuwa naziwaza.
Mm.
Kwa sababu haikuwa tena ngumu kufanya kazi kwa sababu tayari si tuko kama familia, tunafahamiana muda mrefu.
Eh. Ehe. Mhm.
Tulipotezana tu kwa sababu si tulihama Kariakoo, wao wakawa bado hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muda mrefu tukawa hatuonani.
Mm.
Lakini kuna siku nikampigia simu nikamwambia mdogo wako mimi bwana hapa. Ah, kweli? Ah, uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Okay, njoo. Nikamwambia niko Tabata. Naye kumbe anakaa Tabata. Kwa hiyo ikawa rahisi pia.
Ah.
Akaniambia njoo nyumbani. Basi mimi muda huo huo nikaenda.
Mhm.
Akaniambia, "Ai bwana umekuwa mdogo wangu muda mrefu."
Mm.
Tukaongea pale nini. Kwa hiyo at the end of the day ikawa rahisi. Akaniambia, mdogo wangu kama unaweza tujoin tu tufanye kazi.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo haikuwa ngumu yani.
So ukajiunga na Kings Music.
Yeah, nikajiunga na Kings.
Sasa hiyo kulikuwa na wale wengine kina alikuwa na ni Chid, Kituga, Chid pia.
Alikuwepo Keituga, alikuwepo na Chidi pia. Yani nimewakuta.
Ah, uliwapata hapo. Wao walikutangulia.
Wao yani nimewakuta hapo tayari wapo.
Mhm.
Ila tu walikuwa bado hawajaanza kufanya kazi.
So ilikuwa ni mkataba wa aina gani ambao mlikuwa nao na Alikiba na Kings Music?
Hatukuwahi kuwa na mkataba. Ya kabisa.
Eh, haikuwa mkataba. Kwako wewe ama kwa wasanii wote wengine?
Wote. Sijajua kwa sasa hivi kwa sababu mimi sipo.
Eh.
Lakini time ambayo tulikuwa tunafanya kazi hatukuwa sina mkataba wote.
Mm. Eh.
Ya tulikuwa tunafanya kazi tu kama familia, kama ndugu.
Eh. Eh. Mafao yanaenda kwa nani?
Alikuwa mafao yalikuwa yanaingia, yanaenda huko
Mm. Mhm. Kwa Alikiba.
ya kwa hali na sisi tunapata kidogo, lakini hakukuwa na contract yoyote.
Sasa
Kwa hiyo ndo maana hata pia ikawa rahisi mimi kutoka.
eh. Lakini mlitoka nafikiri nyote kwa wakati mmoja.
Nilikuwa mimi na Chidi, ya tulitoka wote.
Kilichopelekea nyie kutoka kwenye Kings Music ilikuwa ni nini? Is it that kwamba mlikuwa mpati mafao stahiki au ilikuwa ni nini?
Hamna, Sababu sio kwamba watu tulikuwa tupate mafao, hapana.
Kwa mkweli?
Narudi tena kusema pale pale, sometimes unataka kujiona sehemu fulani, umeona. Alikiba ni msanii mkubwa East Africa, Afrika ni nzima, umeona bana. Kuwa kwa Alikiba lazima uwe na talent. Yaani kuwa Kings Music lazima uwe na talent. Au ukiwa msanii wa kawaida huwezi kuwepo pale.
Kweli.
Kwa hiyo ni sababu tu ambazo za ku career movement tu, hamna sababu yoyote, kwa sababu mpaka leo hata nikikuonyesha chats hapa tunaongea mimi na Ali mpaka sasa tunaongea, na tukikutana nao tukiwa nje hapo unaweza kusema tumekuja wote hapa.
Mpaka sasa. Ah.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo hamna kitu chochote, hamna kitu chochote.
Hamna uhasama.
Yaani ni sawa sawa tu mtu wa move kutoka sehemu moja alikuwa anafanya kazi aende kufanya sehemu nyingine.
Aliridhia?
Aliridhia kwa sababu tulimwambia.
Oh. So haikuwa ile ya mabifu na
Tulimfuata. Hapana, no, tulimfuata kabisa. Tulimfuata, bwana brother, si wadogo zako, tumeishi wote fresh, umetupambania, lakini tunaomba basi na sisi tuone tujaribu kujikuza na kujipambania, tuone na sisi tutaishia vipi ama tutakuwaje. Basi akabless tu, hamna shida dogo zangu, sababu si hapa tulikuwa kama familia, mnaweza mtu mkafanya, kwa sababu hatukuwa na contract, umeona, unaweza kwa hiyo tulimwambia kabisa.
Ah.
Kwa hiyo haikuwa na shida, haikuwa na ugomvi, haikuwa na kitu chochote, tunawasiliana, yani kila kitu kiko kama mwanzo bro, yani huwezi kuamini.
Ah. Napenda basi taratibu za Alikiba na ana upendo na pia unaona kwamba yeye ni msanii ambaye tayari ni star.
Yani kila kitu kiko kama mwanzo. Ya kabisa.
Kuna mtu ambaye anakufuatilia sana na mshabiki pia wa Alikiba anaitwa Solomon Omboto Myogenic himself. Anasema mbona usirudi tu kwa Kings Music? Maanake pale ndio kama nyumbani kwako.
Pale ni nyumbani, pale ni nyumbani kweli, lakini katika maisha ya binadamu na msanii yoyote ambaye yuko kwenye record label hawezi kuwepo kwenye record label milele bro.
Unamwambiaje?
Trust me. Mimi nawe tunazungumza hapa sasa hivi kuna record label Tanzania kubwa zipo. Kuna wasanii wapo, lakini hawatakuwepo siku zote.
Kweli.
Trust me bro. Yaani hata kama akimaliza contract ya hiyo record label, let's say ana contract ya miaka 10 labda. Miaka 10 ikiisha, si hata mali atakuwa ataondoka.
Ni kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimeanza kujiwekea mikakati na misingi mapema. Yaani nimerudi kwenye ukuaji wa kujipambania mapema ili niweze kufit na kumaster kila kitu, kwa sababu ukiangalia nimepita kwenye record label mbili kubwa.
Okay.
Nimechukua huku kitu, nimechukua huku kitu, kijumlisha na vitu vyangu, umeona ba.
Noma.
Kwa hiyo ya iko hivyo bro.
It's all good. Anyway, stand by msikilizaji, we'll be back. Bado Killy anatueleza maanake alitoka kwa Alikiba akaenda kwa Harmonize, alifanya kazi chini ya Konde Music Worldwide. Tutaweza kusikia na kuweza kujua ilikuwaje safari yake pale.